Yes bana, ikiwa tunaendelea kusukuma kwa mbinde kweli kweli, 2026 ndio kwanza Januari. Niko na Mnandi, shabiki wa Simba mwenye vilio vingi mara baada ya kuchabangwa chuma 1-0 dhidi ya Azam, mtoto ambaye walimlea kwa sekunde 5 wakamwacha akaondoka. Leo amewaadhibu Lameck Lawi. Simba wanateseka kwa namna yake. Simba wamerudi bandarini, wanazomewa. Mnandi anaiweka wapi sura yake? Amekaa amenuna kweli, kama ambavyo unamuona kupitia kamera za Galaxi Media. Kaka, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa, nimeamka salama.
Leo una furaha bwana?
Furaha mimi kama kawaida tu.
Hauna bwana, mimi sijakuzoea hivyo.
Fulani nayo, fulani nayo kama kawaida.
Mnandi sio wewe huyo.
Ndio yule yule wa kila siku. Unaona nimebadilika nini?
Yaani ni kwamba naweza nikasema mmelia mpaka sasa, machozi mmefulia nguo na yamekauka, mmechoka.
Hamna cha kulia tu sasa hivi. Kikubwa sasa hivi ni kuta kuangalia mwendelezo tu, ndio kilikobaki. Maji yameshajaa, sasa hizi tunaangalia tu mwelekeo inakuaje, tunaishije, ndio mambo yaliyobaki.
Kwamba
Lakini sasa hizi sasa kuzungumza maneno mengi yatakuwa hayana maana sana, kwa sababu tushazungumza kwa kirefu. Kwa hiyo ukiendelea kuzungumza sana, mwisho wa siku utaharibu shughuli. Tuache tuendelee kuona panapovuja.
Azam naye anakuingiza kwenye system ya kukufunga mara kwa mara. Anahesabu ni mara ya pili hii
Ananifunga na mara ya tatu No doubt.
kwenye ligi sasa.
Sio mara ya pili, atanifunga kwa mara ya tatu.
Kwamba tamaa nakwambia mmeshakata tamaa kaka.
Mimi sasa hivi ninavyoona tu, ikiwezekana basi TFF wawakabidhi Yanga ubingwa. Sawa eh? Na kimataifa nadhani tutakuwa tunaonekana tumeshaaga. Si tubaki tu kama tunafanya mazoezi, kwa sababu sioni kama kuna kitu tunakitafuta.
Lakini timu si mnayo nzuri na wachezaji waliosheheni Mpanzu, Kibisawala, kina Morris Abraham, Black Lion wenyewe mnamuita hivyo.
Yaani kuwa na timu nzuri lazima uwe na viongozi wazuri. Kama huna viongozi wazuri huwezi kuwa na timu nzuri. Na ndio maana nimesema tushasema sana, kwa hiyo sasa hivi palipobaki tunaamua kutulia, tuone wao wanavyotaka, watupeleke hivyo hivyo. Umeona bwana?
Inawauma kiasi gani? Nyie mnapoteza, Young Africans jana wanashinda kwa kishindo.
Na hawajashinda kwa kishindo. Wangeshinda kwa kishindo wangepata goli 3, goli 4. Lakini kwa goli moja hawajashinda kwa kishindo. Ni goli la kawaida tu, imetokea tu one mistake one goal. Kwa tumsifu tu mpigaji Max ametumia nafasi vizuri akaenda kuweka kambani. Lakini mechi ya jana ya kwao na Singida haikuwa mechi kama mechi nyingine wanazochezaga, kwa sababu niliangalia kwanza dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ilikuwa mechi tafu, Singida wamepambana kwa jasho na damu, lakini binafsi ndio hivyo, umahiri tu na wa Max Nzengeli akaenda kuweka goli lile ambalo likawafanya Yanga kuwapeleka hatua ya fainali. Unaona timu ya wenzetu, unaona kwamba kuna wachezaji wao pia baadhi hawapo, lakini unaona wanajituma uwanjani. Hata lile goli umeona analifunga, goli ambaye amejituma, amepewa nafasi, ameenda, kipa amekuja 1v1, amechagua engo, amefunga. Umeona bwana. Lakini sisi unaona wachezaji wetu hawataki kujituma uwanjani. Sasa hii hawataki kujituma sio kwa sababu wao wenyewe hali yao, ni sababu viongozi wetu tayari wameshalala, wameshakuwa kama uyoga, wao na haki ya kufanya wanachokitaka.
Kwani Mnandi wale hawalipwi?
Issue sio kulipwa.
Sasa kwa nini wasijitume?
Issue sio kulipwa, kwa sababu binafsi awe analipwa hela yake kwa wakati awe asilipwe kwa wakati, sisi binafsi hatuwezi kujua, kwa sababu wanaojua ni management kule ndani. Na wachezaji ni siri ya kambi, hawataki kutoka kwenye vyombo vya habari watangaze kwamba ndani labda kuna shida, hawataki kuzungumza. Huo ni utaratibu ambaye upo kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kule ndani pia bado hakuko salama. Yaani mimi naamini hata kwa wachezaji pia bado kuna shida, ila wao wenyewe hawezi kutoka na kuzungumza. Siwezi kuona wachezaji wanacheza down kiasi kile, kwa kuwa unaona kama mechi ni ngumu, tunahitaji kupata kitu, kwa sababu hawa washatufunga kwenye ligi na leo wakitufunga tena wanaendelea kutengeneza rekodi ya kutuzalilisha, kuonekana kwamba hawajatubahatisha. Na kilichoniuma zaidi, tumefunga na under 20,
Kwamba sio Azam wale wakubwa,
sio wenyewe wale si wamejaziwa jaziwa tu, lakini asilimia 90 under 20 ndio walotusumbua. Umeona bwana, sasa hii sina uma hii. Yaani kama wale kule ambao walikuwa wamekamilika, timu yetu angalia angalau ilichezwa mpira pamoja walipata matokeo, lakini hawa ambao wana underground hawajakamilika, eti ndio wanaonekana wametukamata kwenye performance. Wamepiga mpira mwingi sana. Niwapongeze Azam, wamepiga mpira mwingi sana, wale vijana wako vizuri sana. Kwa hiyo naamini binafsi kama wale vijana wametupiga goli na limelala mpaka mwisho, sisi tunaondolewa kwenye mashindano. Hivi unategemea kwamba timu hii inapoenda kucheza na Esperance de Tunis tarehe 23 nini kinaenda kutokea? Eti wewe unategemea nini kinaenda kutokea hapa? Ni msiba.
Simba ya kimataifa huwa inabadilika, ndio kauli zenu ambazo mara nyingi mnakuwa mnazitoa.
Sio kwa mfumo wa mwaka huu. Yaani mfumo wa mwaka huu kuna viongozi kwa maslahi yao binafsi wanahitaji kwamba Simba waiache mabondeni kabisa, alafu wao wakitoka waende kuenjoy vizuri. Ndio wanachokifanya sasa hizi. Sioni kama kuna kitu gani wanachokihitaji. Siwezi kusema kwamba Azam wanaweza kubato na sisi eti mechi mbili mfululizo watufunge, sio kweli. Yaani hicho kitu mimi nakikataa. Shida kubwa kwamba wao wapo pale ndani kwa maslahi, na ndio maana tunasema tushaongea sana, kwa sasa inatosha.
Au uwezo wa wachezaji.
Hakuna cha uwezo wa wachezaji bwana. Kwani timu imecheza mechi ngapi za ligi? Imefungwa mechi ngapi? Si moja. Katika mechi tano, mechi nne zote si wameshinda? Au walocheza nao kama wangecheza mpira waliocheza pale na Azam, tungeweza kushinda mechi nne.
Lakini aliyewafunga si ndio yule yule kawafunga tena?
Nani?
Hiyo sio sababu. Tunazungumzia kwenye ligi tuliocheza nao, timu ngapi tumecheza nazo na zote tumezifunga. Kwenye timu tano tumefunga mechi nne, tumeshinda timu mechi nne, mechi moja tu tumefungwa na Azam. Je, tungecheza mpira ambao tumecheza kule na Azam na wale under 20, je, zile mechi nne tungeshinda kwenye ligi? Tusingeshinda.
Itoshe kusema kwamba kwenu nyie tatizo sio makocha ambao mnawatimua mara kwa mara, shida ipo kwenye wachezaji wenu.
Shida sio wachezaji bwana.
Ni nini Mnandi?
Wachezaji wabovu wale. Na nimewasikia watu baada ya mechi kuisha pale, mwingine akasema kwamba tatizo sio kocha, tatizo sio viongozi, tatizo ni wachezaji wetu hawajitumi uwanjani. Unajua sababu ya kuto kujituma? Kama hawajitumi, mwenye mamlaka kuwajibisha wachezaji ni nani? Mshabiki au mwanachama?
Viongozi.
Sasa washawahi kuwajibisha hao wachezaji? Kama tujue kwamba shida ni wachezaji, viongozi washawahi kuwajibisha wachezaji kwamba wewe hujitumi, unacheza chini ya kiwango na mstahiki zako tunakulipa kwa wakati? Kuna kiongozi kashawahi kutoka na kusema kwamba huyu tunamsimamisha?
Bado, lakini Mnandi,
Ushawahi kusikia? Sasa unawezaje kuwalaumu hao? Tuwalaumu hao ambaye wametusajilia hao wachezaji na wameshindwa kukaa nao vizuri ndani. Kwa sababu hao hawawezi kutoa siri zao za ndani.
nyie wachambuzi wengi mara baada ya nyie kupoteza walisema kwamba mmekosa mchezaji ambaye ana uwezo binafsi au ana uwezo binafsi. Kama ukiangalia kwa watani zenu Young Africans pale unamkuta Pacome Zouzoua, unamkuta Max Nzengeli ambao wana uwezo binafsi wa kufanya unyumbulifu hata kama ngome imekuwa ngumu. Nyie mmekosa wachezaji kama hao. Hata yule ambaye mlikuwa mnamtarajia Elie Mpanzu Kibisawala bado na mwenyewe haonyeshi hiyo nia ya kuwa X factor.
Hiyo Elie Mpanzu, yani bila kufanyiwa kazi ya ziada, itakuwa kama msimu alivyoingia kwenye dirisha dogo, akawa anatembea sana, anafanya kazi kubwa, lakini kitu kuscore tu kwake ni ngumu, kwa sababu goli alione. Sasa bila kumsaidia hawezi kuliona goli. Na sisi kwa sababu hatuna viongozi ambao wao wanaangalia mbele, tuna viongozi ambao wao wanaangalia nyuma.
Mpanzu haoni goli. Nani?
Hawaangalii.
Mpanzu haoni goli.
Mpanzu haoni goli. Kwani nafasi ngapi anazitafuta lakini goli, goli liko wapi?
Sasa goli linakuwa lipo wapi?
Mpira una mambo mengi blaza. Wewe unafikiri Azam ametufungia nini pale juu? Juzi.
Si mpira wamefungieni.
Mpira wapi bwana wewe?
Kichwa cha na ukiangalia namna ambavyo goli amelifunga, bwana mdogo huyu amefanya attempt tatu nne, ya tatu ndio kafunga, kwamba ni mpira, kitu ambacho kinafanyika mazoezini.
Sawa, kinafanyika mazoezini, kafunga lile goli. Na maana toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Simba walipiga on target ngapi?
Sikufanikiwa kuhesabu.
Kufanikiwa kuhesabu. Yaani ndio ujue kwamba pale kuna shida kubwa, na ndio maana sasa hivi mashabiki washabadilika sasa. Wameacha kwenye tatizo, sasa hivi wamehama sehemu nyingine kwenda kuanzisha tatizo. Yaani ndio walikohamia sasa hivi. Wakati tatizo wanalijua, wamehama, wameenda kwenye sehemu ambayo haina tatizo. Wewe sasa hizi sawa, unawazungumzia wachezaji sawa hawajajituma.
Albadili
Hakuna mtu asiyojua kama wachezaji hawajajituma kwenye ule mchezo. Wanajituma vipi wakati viongozi wako wanashindwa kujituma kwenye kazi?
Albadili ni kama inawarejea wenyewe hivi.
Hiyo Albadili waliosoma ndio watajua kwamba Albadili anamrejea nani. Lakini kwa mimi binafsi nilikataa mapema, hakuna Albadili tuenda kufanya kazi. Kwa nini mimi nilisema tu mapema? Na kuna baadhi ya mashabiki wananiona mimi chawa, washaanza kunibadilisha kuniita mimi mchome. Waniite mchome, lakini majibu ndio haya hapo. Wataamini kwamba mimi ninachokizungumza sibahatishi. Mimi nasimama njia kuu, mimi sijai kuyumba hata siku moja. Hata uje upepo wa namna gani, mimi nitabaki imara tu. Yaani ndio nilivyo mimi. Wewe nizungumze unavyofikiria wewe kwenye upeo wako ambaye unavyokushawishi, zungumza. Lakini majibu ndio haya hapo. Juzi tu ametoka kuzungumza, huyu mchome bwana. Anakataa Albadili. Albadili anasoma nani? Au wanasoma Albadili ndio wao walikuwa wanawatetea viongozi. Wewe unategemea Albadili namfikia nani? Tutakuwa tujitathmini sisi kama wana Simba, kama tunatakia mema timu yetu. Mimi siwezi kumkataa mshabiki mwenzangu au mwanachama mwenzangu. Ila akienda tofauti mimi namkataa. Tuwe sehemu moja, tugombanie kitu kimoja. Ile Albadili kama wangeamua jamani, hiki tulichokifanya tushirikishane, tukafanya hili jambo kwa pamoja. Wewe uliona sisi ambaye tulisimama kuwataki uongozi toka mwanzo? Uliona walitushirikisha? Walitupigia hata simu? Waliitana wao ambao walikuwa wanautetea uongozi, wakaitana wakaenda kusoma Albadili yao. Wao wanategemea Albadili inaenda kusaidia kitu gani? Na kati wadui zenu mnawajua. Kwa mimi binafsi nilikataa, ila kwa sababu wapo kwa sababu ya Simba na sisi tupo kwa sababu ya Simba. Wasome. Ikifanikiwa itafanikiwa Simba, na sisi kwenye upande wetu pia tunapopambana tukifanikiwa imefanikiwa Simba, kwa sababu sisi wote tunahitaji Simba ifanikiwe, ndio malengo yake. Lakini mwisho wa picha majibu ndio haya hapa. Albadili imesomwa na tutaendelea kushenyetwa na Albadili huku ikiwa imesoma. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kwamba ile Albadili ndio itaenda kutusaidia sisi tufanye vizuri. Tutashenyetwa sana na bado.
Lakini matarajio si yapo makubwa bado. Mna NBC Premier League kwa maana ya kwamba ligi ya ndani mnayo, mnaweza kulipigania taji hilo na mkalipata. Mnao mashindano pia ya klabu bingwa. Kwa nini mnakata tamaa mapema? Na hili ni kombe la Mapinduzi tu la kawaida ambalo mara kadhaa linakuwa halina bingwa maalum. Alikuwaga Mtibwa, mara Yanga, mara Azam, yeyote anabeba tu.
Brother, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira uchezwe chumbani. Mimi ni Arsenal hapa, lakini binafsi mpaka sasa hivi toka 2009 mimi nimeacha kushabikia Arsenal, na nilisema sitoshabikia Arsenal mpaka nihakikishe wanabeba ubingwa. Na mechi yangu ya mwisho ilikuwa Arsenal na Liverpool. Mechi ilikuwa goli 4-4, sare ya 4, ndio mechi yangu ya mwisho. Siangalia tena mechi ya Arsenal. Sawa?
Sijaangalia tena kwa sababu gani? Naamini kabisa wao wapo mule kwa ajili ya kuuza vijana. Wao wanazalisha vijana, wanawapandisha, wanauza. Yaani hawana mipango ya kusajili wachezaji wenye ubora ili wakafanikiwa kubatwa kwenye ubingwa. Na ndio maana nimekataa kushabikia Arsenal. Lakini kwa Simba yetu jinsi unavyoiona sasa hivi tunaelekea, yani tutakuwa hatuna utofauti na Manchester. Arsenal ina utofauti sasa hivi sababu kwenye top 4 hapo. Yaani unakuta ubingwa uchukue nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne wanashika katika kipindi hiki cha karibuni. Lakini waulize Manchester washafikia kipande hicho. Sasa ndio tunataka kuwa sisi Simba. Tuna kila kitu lakini tunaonekana wabovu. Hii inauma. Kuna mshabiki nimemwona kaongea maneno mengi. Anakuambia mimi nahama tu. Kwani nganganie si bora nihame tu. Kwa sababu hii inauma, kila siku tunafungwa sisi tu. Au sisi ndio tumekuwa wafungwa kila siku, hakuna wengine kwenda kupelekwa gereza.
Inawauma sana.
Inauma. Yaani kinachouma kwamba tuna kila kitu. Kinachotusumbua nini? Tungekuwa kwamba tuna njaa kama wenzetu kipindi kile wanatembeza bakuli, unajua kwamba wana njaa. Hawana hela, hawana mtu wa kuwasupport. Lakini sisi hela ipo. Watu wa kutusupport tunao wa kutosha. Ukimwacha Mohamed Dewji bado tuna sponsor kibao na wanatoa hela nyingi kwa mwaka. Kwa nini tustruggle? Shida iko wapi? Lakini shida kubwa wao hawataki kushirikiana na wanachama, hawataki kushirikiana na mashabiki wao. Wao wamesimama kula juu wanaona Simba ya babao ya mamao. Yaani yao. Sasa kuna kuelekea sasa hizi mashabiki tujiongeze, tuwaachie hii timu. Waendelee nayo wao tu. Wao chukua wachezaji wao waende viwanjani, waende peke yao.
Wewe umesikia wapi timu mashabiki wakaisusia timu jamani?
Ndio maana nakwambiaje, kama mashabiki wangekuwa na msimamo. Kwani msimu ule mwaka juzi watu Chamazi kule walikuwa wanaenda watu watano. So walikuwa wanalalamika kule wachezaji hawaoni mashabiki. So walikuwa wanalalamika. Watu uwezo wao wanao. Kwa hiyo wakiamua ya maumivu yanavyoendelea, wewe jiulize, tushapoteza ile mechi. Tuje kupoteza dhidi ya Esperance de Tunis tarehe 23. Wewe unategemea kinatokea nini?
Na mkamaliza kundi na alama 0.
Nisikilize kabla ya kwenda kumaliza kundi na alama sifuri. Tupoteze tu Esperance de Tunis mchezo unaofuata. Maana tukitoka pale sidhani kama kuna mchezo mwingine zaidi ya ule Esperance de Tunis. Tumepoteza ule. Wewe jitegemee mashabiki watakuwa kwenye wakati gani? Kama mchezo tu New Amani Zanzibar ule dhidi ya Azam, watu wameumia na wameumia kufungwa mara mbili. Tumetoka kule tunamaliza mechi ile, hakuna mechi nyingine, tunarudi tena tunafungwa na Azam kwenye mashindano mengine tofauti. Maana inaonekana hawajatubahatisha. Tena huku tumefungwa na under 20. Tumefungwa na senior team lakini tumefungwa na under 20. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni aibu kwa timu yetu kubwa kama Simba. Alafu viongozi wamekaa pale pale wapo jukwani. Hivi tunashindwa kubato kabisa kupanga mipango kuhakikisha wale wanafungwa. Hata tukisema wachezaji walikuwa hawana muda mrefu toka wamerudi kambini kufanya mazoezi, tufanye hawana fitness.
Kocha mpya.
Ubali ya kocha mpya sio sababu.
Kocha.
Mimi timu ile hata kama anampa kapteni apange na shinda.
Wewe ukisimama pale unaweza kupanga kikosi ukashinda.
Kwani kocha ndani ya siku hizo alizoingia yeye ana muda gani na ile timu? Amebadilisha kitu gani kwa muda mfupi?
Kabadilisha wachezaji.
Wastani si mfumo ule ule, kabadilisha nani? Mchezaji gani alombadilisha pale?
Mechi ya kwanza mnacheza, mechi ya pili wachezaji ni tofauti na mechi ya tatu wachezaji ni tofauti.
Siwakuta pale. Hao vijana wa under 20 ndio wakubadilisha. Hasa tunacheza nao kwenye Premier NBC Premier League.
Mngewaamini wale wale wapishane na wenzao.
Wapo. Tunawaamini ndio. Kwa hiyo wale basi tuwapandishe wale vijana ndio tuende nao kwenye mashindano. Wale kina Mpanzu wote wafyekwe warudi kwenye majumbani kwao, tubaki na under 20 twende nao kwenye mashindano kwenye mechi dhidi ya Esperance de Tunis. Mimi niwaambie tu watu wanaosema kwamba wachezaji sina nini, kama vipi tunaona wachezaji hawa wote wabovu, basi wafyekwe. Umeona bwana, watu sajili wengine kwenye dirisha dogo. Sinawezekana. Kata wote, lete wote.
Mnandi sawa, tuhame hapo. Tuzungumze kidogo kwenye hili ambalo lilikuwa linaendelea kuanzia juzi na jana mara baada ya picha kuzagaa na video zikimuonyesha rais wa Young Africans na rais wa Vipers Club kutoka kule nchini Uganda, kwa maana ya kwamba tayari dili la Allan Okello Engineer Hersi amepita nalo. Hii itawauma kiasi gani Mnandi endapo Young Africans wakamtambulisha Allan Okello, kwa maana nyie ndo mlikuwa wa kwanza kumhitaji mchezaji huyu,
Mimi binafsi siwezi kuumia kwa sababu Allan Okello sio mchezaji wa klabu ya Simba. Allan Okello ni mchezaji wa Vipers ya Uganda. Sasa inaniuma kwa kiasi gani? Na siku zote hata barani Ulaya mchezaji yoyote aliyokuwa mzuri lazima ashindaniwe sokoni.
mlikuwa mnamtaka, viongozi hawajawaletea.
Washaona watu wananadisha vitu ambavyo havina thamani.
Kwa nini wazuri ndo mnaacha wanaenda kwa wapinzani wenu?
Nisikilize, kwani wao washachukua vitu vingapi vibovu?
Pacome mlikuwa ni wa kwenu wakamchukua yeye.
Washachukua vitu vingapi vibovu mpaka sasa hivi wanaingia tena sokoni?
Max Nzengeli alikuwa ni wa kwenu Mnandi wakamchukua wao.
Tumemshindania wapi? Alitangazwa wapi mpaka tumshindanie? Wapi tulikotangaza tunamtaka Max?
Taarifa zinazungumza hivyo.
Hakuna sehemu tulikosema tunamtaka Max, tunamtaka Pacome, hakuna hiyo taarifa. Ni maneno tu ya uzushi. Lakini Allan Okello ni sawa. Aziz Ki ni kweli Simba walikuwa wanamhitaji, lakini wakashinda. Kama kipindi kile tulivyokuwa tunamtaka mchezaji yani yule Emmanuel Adebayo. Tumemshindwa, wamemchukua wenye ubavu mbevu wa pesa wamemchukua.
Kwa hiyo Aziz Ki mlikuwa mnamtaka, nyie ndo wa kwanza kabisa, lakini wakamchukua Yanga.
Wao wameenda mpaka kwa mama yake wamemchukua. Wameenda kuongea na mama yake wamemchukua.
Haya. Na akawa anawafunga.
Na huyu pengine pia wameenda kuongea na mama yake, Allan Okello anaenda kumaliza shughuli. Sababu wao wenzetu wanaenda kuongea na mama alomtoa duniani.
Kikubwa nyie kwa nini mnazembea kwa wachezaji ambao unajua ni potential, wana uwezo mkubwa? Kwa nini nyie hamtii mkazo kwenye hayo madili?
Kwani hicho kipindi cha kubato wao na sisi kwenye kuchukua wachezaji wameanza lini? Wameanza utawala gani? Ndio maana nikasema mimi tusiongee maneno mengi.
Tangu engineer aingie. Tangu engineer aingie ndio mnateseka Mnandi.
Nisikilize basi. Ndio nisikilize basi. Wakati engineer anaingia Mangungu kamkuta hajamkuta.
Kamkuta.
Sasa tunazungumza nini hapa? Huo ndio utawala mimi mbovu, mimi sitaki kila siku kuzungumzia. Sawa? Na ndio maana msimu hakuna viongozi wa usajili. Kamati ya usajili kwa hakuna.
Sasa si mlimkabidhi nyinyi wenyewe Fadlu asajili Mnandi?
Sasa Fadu kwani Fadu kasajili wachezaji wabaya hawa?
Hawa waliwasajili wabaya, lakini wanawatumia wanashindwa kuwatumia.
Kumbe
Wewe hata pikipiki hujai kuendesha, unakabidhiwa gari utaendesha? Hata pikipiki hujai kuendesha, ukabidhiwa gari utaendesha? Ndio kinachoendelea hapa. Ushaona bwana? Kwa hiyo mimi naamini binafsi Simba hii hata kama inavunjwa wachezaji wote dirisha hili dogo, wote ondoa wale. Kalete kina Messi huko, Cristiano Ronaldo, kina Mbappe walete pale. Sawa, kina Neymar walete pale. Lakini hii haiwezi kufanya vizuri.
Kwa maana hiyo hata tukiwachukua viongozi wa Yanga tukawapeleka Simba, viongozi wa Simba tukawapeleka Yanga, bado nyie hamtotoboa.
Kwenye nini?
Kwamba wakina Mangungu wakawa sasa ndo wamekabidhiwa Yanga, Yanga itakuwa inafanya vibaya?
Sijakuelewa. Hebu rudia tena.
Tufanye transformation. Wewe si unaamini kwamba viongozi wenu wanawaangusha? Sasa viongozi wa Yanga wakachukuliwa wakaja kwenye timu yenu, mnahisi ndo mtafanya vizuri?
Mna wasiwasi tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu ni ushirikiano. Wale wenzetu wanashirikiana na wanachama wao, wanashirikiana na mashabiki wao na wanawaheshimu 100%. Lakini sisi huko hakuna hata kiongozi mmoja anamheshimu mwanachama na mshabiki wake. Unawezaje kufanya vizuri? Sasa kama wewe uniheshimu mimi niliokupa dhamana, yule mchezaji uliomleta unaweza kumheshimu? Tujiulize tu hapo. Mimi niliokupa dhamana, kaa pale kiongozi, huniheshimu. Unaniambia lugha shiti. Wewe unategemea mchezaji utamheshimu wakati umemwajiri wewe aje kufanya kazi kwako? Ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo watu saizi waliogeuka wanasema kwamba wachezaji ndio shida, sio viongozi, sio benchi la ufundi, wabaki kwenye maoni yao. Lakini mimi nawaambia kabisa, huku wanaendelea kupiga mark time. Waotoe maoni sasa, wavunje pale wachezaji wote waondoke. Na waletwe wengine. Kama Simba itafanya vizuri, njoo kate shingo yangu. Kama Simba itafanya vizuri, vunja wote kina Mpanzu, wote ondoa wale wote.
Nandi
Sajili professional player wote. Sawa? Alafu kama Simba itafanya vizuri, njoo kate shingo yangu. Kama uongozi ule haujaondoka hapa.
Kwamba wewe
Acha, siongee maneno mengi blaza. Tutafika mbali zaidi. Hawa nimewasikia kabisa walioenda Zanzibar kule. Kila mmoja anahojiwa, anazungumzia performance ya wachezaji, wanacheza chini ya kiwango na nini. Kabla ya kucheza chini ya kiwango, angalia alomleta huyo nani. Sawa? Anamsaidia kwa kiasi gani? Kama sisi tunatukanwa kila siku na hao viongozi. Tunaambiwa wahuni, eh? Sio wanachama hao. Ushaona bwana? Leo unajipiga hesabu huyo mchezaji anaongea, anaambiwa maneno gani? Kama wewe kiongozi umempa dhamana kama madarakani, unaambiwa maneno shit. Je, mchezaji ataambiwa maneno gani? Leo unasema oh, hakuna shida kwa wachezaji, hakuna shida kwa viongozi, hakuna shida kwa kocha. Shida hapa ni wachezaji wetu. Wanashindwa kujituma. Sawa, hao shida wajitumi. Wewe unaona hawajitumi, unajua sababu ya kuto kujituma? Unaijua? Sasa waondoke wachezaji. Mimi nataka wote sasa tusimame mstari huo. Wote wale, ondoa wote.
Kwa hiyo kwa kifupi,
Lete wachezaji wakubwa duniani waje kwenye Simba yetu, wale professional wote.
kwa kifupi Mnandi, tumalize kwamba wewe sasa unamkubali zaidi Engineer Hersi kwa maana namna ambavyo anaiongoza Young Africa.
Mimi simkubali engineer kama engineer, lakini anawaheshimu wanachama wake, anawaheshimu mashabiki wake, na ndio maana timu anachofanya ni kitu kizuri kwa sababu anawaheshimu, na usipowaheshimu wale huwezi kufanya vizuri, kwa sababu wale ndio walikupa dhamana.
Yaani unapenda anachokifanya kwa wanachama wake.
Na yeye anajua kwamba wale kashafunika tambaa leusi, lazima waheshimu ili aendelee kubaki pale Jangwani, kwa sababu anajua nimeua wanachama, wamebaki mashabiki. Hawa ni wafunike funike ili niwe chini yao, ili nifanikiwe kwenye mipango yangu, na anafanikiwa. Lakini viongozi wetu sisi, wao wamepewa dhamana ile klabu, basi ishakuwa ya kwao. Hawana muda wa kumsikiliza mshabiki, hawana muda wa kumsikiliza mwanachama, wao timu yao. Basi sasa hivi uwanjani muende peke yenu na timu yenu tu. Sasa mtaki kuwafuata wanachama wanachokiongea. Chukueni timu yenu nendeni mkaangalie mechi peke yenu. Hiyo ndio itakuwa dawa. Yaani kama tunafanya mechi hizi mbili tu, wale wenyewe tu
Watakuja. Sawa.
wanatukuja. Mimi nakwambia mechi mbili tu wale.
Mnandi bwana? Mnandi?
Wakiona uwanja mweupe wako wenyewe tu. Wenyewe utawaona. Ile hamasa inaendelea, ile kuzunguka mtaani ile, Watu wanakuja kama kawaida, mnakutana, lakini siku ya mechi watu hakuna. Wanabaki wenyewe tu wamekaa pale juu kama zile mechi tulofungiwa mashabiki. Mechi mbili tu. Wenyewe watatuheshimu wale. Hizi dharau. Huwezi kuiendesha Simba hivi eti Azamu wote vitoto vile vinatufunga sisi. Alafu tunatuendesha pira safi. Na nyinyi mpo pale pale jukwani. Si bora msingeenda kule Zanzibar, mmefuata nini? Si bora mngetelekeza tu timu. Huku kuzalilishana huku.
Mnandi, pengine mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Kiukweli inaniuma sana na mnaendelea kuihukumu Simba. Basi jitathminini mapema. Sawa eh? Jitathminini mapema. Tunajua mipango yenu kuiua, lakini bora muiache kabla Simba hajaenda kufa. Kwa sababu watu saizi wanaumia. Mpaka mtu anafikia kuongea maneno magumu kwamba mimi kama vipi niame tu au nisishangilie tu mpira sasa hivi. Kwa sababu gani? Maana kuna vitu vinamuuma kwa sababu timu ina kila kitu. Tunafeli wapi? Shida kubwa tunakofeli, hatuheshimiani. Sasa kama hatuheshimiani, tuachieni Simba yetu.